Amepokea Imam Muslim na wengineo kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, raghima anfu rajulin, amedhalilika, amedhalilika tena amedhalilika na kuingia katika hasara kubwa. Man adraka abawaihi inda alkibar, yule ambaye atawakuta wazazi wake katika umri wa utu uzima, ahadahuma au kilaihima, wazazi wote wawili au mmoja wao. Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia ukaishi na wazazi wako wawili mpaka wakafika katika hali ya utu uzima, wote wawili au mmoja wao, falam yadkhul aljanna, na isiwe ni sababu ya mja huyo kuingia peponi. Yani umeishi na mzazi wako mpaka mzazi amekuwa mtu mzima akafa, ikawa si sababu ya wewe kuingia peponi. Huo ni udhalili mkubwa sana, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kutokamana na umuhimu na uzito wa wazazi wawili. Kila ambaye ana mzazi mmoja au wote wawili bado wapo hai, fahamu ya kwamba hiyo ndio barabara yako kubwa iliyoko mbele ya macho yako, ambayo uamka nayo na unalala nayo kila jioni na asubuhi, inayokuwa ni sababu ya kupeleka peponi. Kijana amekuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, idhan li fil jihad, nimekuja ewe Mtume unipe ruhusa niingie katika jihad, niandike katika kikosi cha kivita, nami kadhalika nishiriki katika vita. Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amuuliza ahayyun walidak, wazazi wako wawili wapo hai? Kijana anajibu naam, ndio wazazi wangu wawili bado wapo hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia idhhab, rudi, fafihima fajahid, rudi nyumbani, nenda kafanya jihad kwa hao wazazi wawili. Jihadi yako kubwa umeiacha nyumbani, wewe umekuja kutafuta jihad, lakini jihadi umeiacha nyumbani juu ya wazazi wawili. Unahitajia mujahada, inahitajia sabr, inahitajia kujikakamua ili kuwaangalia wazazi wawili katika utu uzima wao kama wao walivyokuangalia kuanzia wewe ukiwa mchanga.